Je, taa yako,
Taa yako imejazwa mafuta katika kipindi hiki cha mwisho, au bado haujaijaza mafuta taa yako mpendwa? Wanawali 10 ni mfano bora kwetu ndugu, watano walijaza mafuta taa zao kumsubiri bwana harusi wamlaki kwa furaha, lakini wengine watano wakapuuzia kujaza taa zao mafuta.
Je, taa yako,
Taa yako imejazwa mafuta katika kipindi hiki cha mwisho, au bado haujaijaza mafuta taa yako mpendwa? Wanawali 10 ni mfano bora kwetu ndugu, watano walijaza mafuta taa zao kumsubiri bwana harusi wamlaki kwa furaha, lakini wengine watano wakapuuzia kujaza taa zao mafuta.
Mafuta ndugu,
Mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho wa Mungu.
mafuta nasi,
Hitaji la kanisa katika kipindi hiki ndugu zangu, ni kumwomba Mungu wetu tujazwe na Roho Mtakatifu.
mafuta yetu,
Mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho wa Mungu.
mafuta.
Hitaji la kanisa katika kipindi hiki ndugu zangu, ni kumwomba Mungu wetu tujazwe na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Ni kiongozi wetu siku zote katika maisha yetu, rafiki, kutusaidia kulifahamu neno la Mungu wetu. Ni wakala toka juu mbinguni kwa Mungu Baba, kutusaidia kuondoa dhambi mioyoni mwetu. Ni mwombezi, mshauri na mwalimu wetu ndugu, omba Mungu akupatie nguvu ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Ni kiongozi wetu siku zote katika maisha yetu, rafiki, kutusaidia kulifahamu neno la Mungu wetu. Ni wakala toka juu mbinguni kwa Mungu Baba, kutusaidia kuondoa dhambi mioyoni mwetu. Ni mwombezi, mshauri na mwalimu wetu ndugu, omba Mungu akupatie nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mafuta yetu,
Mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho wa Mungu.
mafuta,
Hitaji la kanisa katika kipindi hiki ndugu zangu, ni kumwomba Mungu wetu tujazwe na Roho Mtakatifu.
mafuta ndugu,
Mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho wa Mungu.
mafuta,
Hitaji la kanisa katika kipindi hiki ndugu zangu, ni kumwomba Mungu wetu tujazwe na Roho Mtakatifu.
mafuta yetu,
Mafuta ni Roho Mtakatifu, mafuta ni Roho wa Mungu.
mafuta nasi.
Hitaji la kanisa katika kipindi hiki ndugu zangu, ni kumwomba Mungu wetu tujazwe na Roho Mtakatifu.